Jiulizeni mmekosea wapi. Leo kuna watu wanatoka maziwa, leo kuna watu wanavimba matumbo, leo kuna watu wanapata kansa ya ngozi, leo kuna watu na watibu pale kansa ya pua, wameshindikana huko Moshi, wamekuja na wanatoka pale wakiwa vizuri, kuwaka moto miguu, wanatoka wakiwa vizuri, ganzi zinaondoka miguuni, ganzi mikononi zinaondoka, mandoto ya ajabu hawayaoti. Sasa tafuteni ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili watumiaji wa dawa zenu, kama TR Msigwa anavyotafuta ufumbuzi wa kumwondolea mtu mstari wa positive kwa muda mfupi na kuanza ziara kumtafuta ni yupi hajafanikiwa ili amsaidie afanikiwe. Tuna tofauti hizo. Ni bora nionane na watu wachache, lakini niwasikilize kwa nidhamu na kwa kituo kwa muda mrefu, ili mtu aweze kuondoa kuyasema yaliyokuwa yote ndani ya moyo wake na niweze kuyapatia jawabu na kila kitu kiwe kizuri. Ukisikiliza wanaotumia ARV wanalalamika kwa 90%. Ni wachache tu. Ukiwafuatilia hao wachache unagundua mengi. Siku moja niliwahi kuona mtu mmoja kaniweka akizungumza na kejeli sio na nini, lakini nikamtizama huyu nikaona huyu si saizi yangu mimi kuzungumza naye. Nikimtizama uelewa wake, sura yake, nguvu yake, unaona kabisa huyu ni sawasawa na kauli aliyosema kipindi kile mzee Kabila anapigana na Mobutu. Alitumia lugha ya maana, alisema mbwa hapandagi mti. Ukiona mbwa yuko juu ya mti ujue kuna aliyempandisha. Kwa hiyo nilivyomtizama yule binti niliona kabisa huyu kuna anayemwambia yaseme haya, lakini angekuwa na uwezo na angekuwa anajua anachofanya angenikabili, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta namna kwanza ya kunitangaza pasipo kujua, maana klipu ile iliwafanya watu wengi wanijue na wanifuatilie na nikaongezeka watu wengi zaidi, lakini wapumbavu wachache walimfuata mpumbavu wao mwenzao, lakini baadaye ikaniletea watu wengi na kuwa maarufu zaidi duniani, kwa sababu wagonjwa si wapumbavu kama baadhi ya wapumbavu wengine. Kuna baadhi ya wagonjwa si wapumbavu. Sasa baadhi ya watu wanaona kwa sababu wanaitwa waheshimiwa au kwa sababu wana cheo fulani au kwa sababu wanaongoza taasisi fulani, huwa anaona ni bora na ana akili bora zaidi kuliko mtu mwingine. Ukifikiri hivi unafikiri makosa. Watu wanapata ugonjwa katika staili nyingi sana. Ukitizama tafiti ya TR Msigwa, kuna watu wanapata HIV bila kukutana na mtu, na akipima anasoma kipimo kina react. Na ndiyo maana hata watu wenye mafuta wakija pale kwangu nikiwaelekeza, unachanganyaje kitunguu swaumu, unachanganyaje limao, unachanganyaje mchaichai na karafuu, unapata negative. Ni uwezo mdogo tu, na kujifunza kunahitaji nidhamu, kunahitaji unyenyekevu, hakuhitaji ujanja ujanja. Kama unapanga si mteke Msigwa akwambia anafanya hivi anafanya hivi, unapotea muda wako bure tu. Mtu mmoja alikuwa ananichekesha, anasema kauza cheni feki naye kapewa dola feki, maana ngoma draw. Lakini ukiwa na nidhamu, ukiwa mwadilifu, utafanikiwa. Mimi nikupe siri moja. Ni mwalimu wangu alionifundisha, kwanza hakuna mtoto wake yote aliyomfundisha, lakini sikutoa hata dola 100. Hii ndio ada ya kusoma taaluma aliyokuwa nayo. La, ni utulivu, nidhamu, kukubali kuwa mtumwa.
Kwake. Leo mimi TR Msigwa utanitafuta tu. Kama kunitafuta kwa HIV utanitafuta kwa sukari, kama utanitafuta kwa sukari utanitafuta kwa moyo, utanitafuta kwa kansa. Hivi vitu nacheza navyo ninavyotaka mimi. Sikuleta ujanja ujanja kwa mkufunzi wangu, ni nidhamu ya kutosha, utii wa kutosha. Ndiyo haya nayaona leo. Nakumbuka neno moja mwalimu wangu aliniambia, baada ya miaka 15 utakumbuka ninayokuambia, dunia itakutafuta. Leo na wagonjwa wa Marekani, na ushahidi nitaukabidhi Wizara ya Afya ni wa Marekani. Leo na wagonjwa wa Uingereza, ushahidi nitawakabidhi Wizara ya Afya ni Uingereza kuwa 4A9 ni bora kuliko ARV. Yaani kiwango kinachoshushwa na ARV ukalinganisha na 4A9 ni sawasawa kuchukua V8 ya Kijapani na ukachukua VX beskeli ya Kichina. Ni mbingu na ardhi. Nitathibitisha mwezi huu wa 4 kwenye Uhai. Ushahidi ninao mkononi wa kutosha. Maabara zetu watasema haziko sawa, maabara za Uingereza watasema haziko sawa, maabara za kwa Trump watasema haziko sawa. Anayetumia 4A9 akienda kupima Uingereza anakuta kiwango kikubwa, 90% ya virus wameondoka. Akipima Marekani kwa muda mfupi virus wamekatika zaidi ya 70%. Nitaipelekea wizara yangu ya afya kuwaambia Tanzania tuna vitu bora kuliko hivyo ambavyo nyie mnatafuta au mnaviona ni vya maana. Tanzania tuna dawa bora kuliko ARV. Mwezi wa 4 nitaithibitishia wizara yangu ya afya. Kwa hiyo ni vizuri tukafanya tunachojua na tukajua tunachofanya. Kwa hiyo nukta yangu hii ya pili ni kuwasihi wagonjwa wangu na wapenzi wangu, msihamaki wala msigombani nao, uwezo wao ni mdogo. Narudia tena, uwezo wao ni mdogo, wanatushinda kuvaa tai tu. Hata si tukiamua kuzivaa tutazivaa tu, hata hizo koti na suti zinazouzwa Uturuki tutavaa, si mahaba yetu kuvaa tai. Lakini kitaaluma, kama kuna profesa yoyote, mwanasayansi yoyote anaweza kufikia nusu ya taaluma yangu kwenye VVU, namkaribisha mchana kweupe aje Magomeni, isipokuwa siku ya Ijumaa. Kuanzia Jumamosi napatikana, kuanzia Ijumaa mwisho, Alhamisi mwisho. Kama kuna mtu ana hoja ya kuweka ARV, maana hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti, alete hoja ya ARV, nitamueleza na mti unaotengeneza ARV na kinachochanganywa na kumuonesha 4A9 ina uwezo mkubwa zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo msigombani wagonjwa wangu na wale wapenzi wangu. Nukta yangu ya pili ni kuwasihi, msigombani nao wala msibishiani nao. Watanzania wanaweza wakakosa maamuzi, lakini sio wajinga. Anaweza kaja akachukua dawa zako anaziweka, anamtafuta Msigwa, anatumia dawa, anakuja unamwambia anaendelea vizuri, anakuona mjinga, wewe unamuona mjinga, naye anakuona mjinga, siku zinaenda. Kwa hiyo msigombani kwa watu ambao hawajapata uhuru wa kiakili. Wao kila kukicha wanaamini vitu vya nje ni bora kuliko vya ndani, kwa maslahi yao binafsi na uwezo wao mdogo wa kuona. Nikupe mfano mdogo sana, mimi sina hofu. Nikupe mfano mdogo sana. Ndugu zetu wanaoishi katika taifa la Irani, na nimekuwa nikitoa mifano hii sana, kwa sababu wanafanya wanachojua na wanajua wanachofanya, hawatishiki na hawana hofu, kwa sababu wanajua walipotoka, Wanajua walipo na wanajua wanapoelekea ni wapi.